Katika football ukiacha uongozi ndio first, kwanza ule uongozi wenyewe ule, namaanisha kwamba labda kama kuna CEO labda nani kule huko, management nzima unaiacha. Alafu lakini la pili benchi la ufundi ndio vipengele muhimu hivyo, benchi la ufundi.
Ndio.
Alafu tatu wachezaji. Benchi la ufundi likiwa lieleweki pamoja na kule management haieleweki, lazima msuesue. Leo tunaiona Manchester United inavyokuwa
Yaani ile cheni haijakaa vizuri ile.
kwa sababu ile cheni haijakaa vizuri. Lakini ukitazama Manchester City, Liverpool zimefanikiwa sio sababu ya Sadio Mane wala sio Salah. Sababu kwanza ile chain imekaa vizuri, lakini licha chain ya Liverpool ina mashaka kidogo wabakiri kwenye kutoa mtei.
Eh?
Yes, kwenye kutoa mtei. Sasa hapa nazungumzia kuna club management yake sasa hivi ipo kwenye sintofahamu management yake. Yaani ina maana sintofahamu, hakuna anayejua nani atakwenda kukamata kiti. Yes, inamaanisha kwamba yes, yani hakuna mpaka sasa hivi. Sasa wewe watu wako busy, pilika pilika mbio.
Kuna uchaguzi?
Kwa sasa pilika pilika wanasahau kuna vitu muhimu hapa katikati. Sio, umeelewa? Nishakwambia kuna cheni hapa. Sasa kuna cheni ya katikati hapa wanaisahau. Hii ndio cheni muhimu wanaisahau mpaka sasa hivi.
Bwana.
Kama kumbukumbu, hii cheni muhimu hii ya katikati ilikuja hapa mwaka jana.
Okay.
Dirisha dogo. Alipokea kijiti cha mtu dirisha dogo.
Ndio.
Yaani ligi ilikuwa ndio inakwenda ukingoni. Bado kama miezi 6 hivi. Kwa akapewa mkataba wa miezi 18 kama nakumbuka vizuri.
Ndio. Ndio.
Miezi 18.
8.
Mpaka sasa hivi ukiangalia alitumia ile miezi yake 6 ikaisha. Huu sasa anakwenda mwaka tayari kitaalamu. Miezi 18 Baba Jeni.
Eh?
Yes, ndio Baba Jeni, bye bye.
Haiwezekani. Ah.
Sasa yeye mwenyewe unajua ana CV kubwa sana eh? CV yake ni kubwa sana CV yake.
Eh. Yeah.
Unajua kumpata klabu kama hii, kumpata mwalimu kama yule, kwa sababu unajua nikisema CV maana mishahara yake, unajua sababu kafundisha Misri, Tunisia, Sudan, kafundisha huko.
Ndio. Sudan eh.
Na mishahara yake unaijua ni fantastic hizo sehemu za kuambia. Lakini mpaka kuja hapa mwenyewe alitaka kuonesha kama mimi bado nina uwezo wa kufundisha football na timu ikawa kubwa barani Afrika.
Oh.
Kwa hiyo amekuja hapa sasa, lakini mpaka sasa hivi anakwambia haelewi. Kila akiangalia watu machoni kuswa tunaongezaje?
Eh.
Watu wanaambia ndio huyo huyo.
Ah.
Watu ndio huyo huyo ndio huyo. Yaani haelewi. Sasa akikaa kidogo akiingia mtandaoni anaona Sentafu kaongeza mkataba.
Ah.
Mara
Mbavu
kiungo kaongeza mkataba.
ya kushoto
Mara mbavu ile mixer ile mara huku mara mkataba.
mara huku mara mkataba.
Mimi vipi? Watu ndio huyo huyo. Ushafahamu vizuri.
Ndio huyo huyo.
Sasa mwenyewe amesema kwamba haina jinsi. Itabidi sasa ifunguliwe milango.
Ah, wewe.
Yes!
Unajua zile CV 40 zilizobaki ni zikatupwa zile.
Unajua anasema ifunguliwe milango.
Unanielewa lakini? Huku tayari zimebaki 40 huku.
Msikuelewa kuna misivyo imetumwa kule kama 300.
Wewe. 100 zimebaki 40 wanaweza wakazitupa huku.
Hapo unakuja kama kadeshi hivi kaliona hivi kama wanataka nao kwenda kwenye falme za Arabian.
Ah, Kiarabu. Anataka kusawazisha.
Sasa kama unataka uende kule afu ipo hapa ambayo uitumii ticket.
Ah, mapema tu.
Kwanza utumii ticket. Hapa hapa tu. Wala mbadilisha nyumba tu. Na mtaa.
Na anatafutiwa mkalimani, anaajiriwa.
Mkalimani wanaye yule tutamtoka tutampeleka kwa mkalimani wake.
Yupo.
Najua hili unalijua.
Kule yupo.
Mchezaji.
Yupo mchezaji ndio
Najua hili.
Ndio. Sasa na yeye pia aondoke na kocha.
anajua ile lugha.
Waondoke wote?
Kule kule yupo
Ah, ndio. Sasa kule hawataki mambo hayo. Wanamwajiri kabisa wa saa 24.
mkalimani. Haiba hata dharura ile tukae tuongee wote ile.
Unajua kabla ya kutua hapa alipo hivi sasa, kwanza hawa ndio alianza kumupload.
Wewe ndio sasa kwa hiyo yani kama baba wameleta nani Goma
Ndio. Umesahau. Umeona
Patachimbika.
kwenye mkutano wake wa kwanza na waandishi wa habari.
akajisahau. Basi.
Sports Arena.